Na hizi maeria za Dago na Ongwaro ni maeria ziko na Wakisii wengi sana na Waluya, unaona?
Sana. Na
Na kuna vile Rao, si unakumbuka juzi baba alikuwa Gusii Stadium.
baba alienda Gusii Stadium kuona Shabana FC.
Kuona Shabana FC. Na before kitu kama 4 days alikuwa ametembea huko.
Na akaongea.
Na akaulizwa, Matiang'i unaona namna gani?
Aliguza mlima ya kwa Kisii.
Aliguza ndizi. Aliguza ndizi.
Huko aliguza ndizi. Watu wakafiru ndizi.
Aliulizwa na heshima sana. Maoni yako kuhusu Matiang'i kusimama rais?
Akasema namna gani?
Akasema ai, Matiang'i anasimama na namba gani? Unafikiria namba ya Wakisii inatosha kusimamisha rais? Hiyo kitu ikaenda direct kwa roho.
Wakati they went bananas.
Ilienda direct kwa roho because unajua ikikuja kwa hizo area, wacha niongelelee kuhusu hizo area sasa Nairobi where you know the Kisii live.
Yes.
Wamekuwa for the first time wanaona Matiang'i ni kama unajua unaona Matiang'i anapendwa.
Wako na mtu wao.
Yani wakienda mpaka ma area unajua wanasikiza sikiza mpaka vile Wasapere
Ulikuwa unanipea story the last candidate ashaisimama Simeon Nyachae.
The last candidate kutoka Kisii region 1992 Simeon Nyachae, na alipata 300,000 votes. So ni kitu wanajua wako. So vile Rao alidharau hizo namba zao, kasikia huyu Simba Arati, nashika microphone.
Amejaa ngori.
Nasikia wanasema ati hatuna namba.
Watu wanasema hatuna namba.
Ati wanasema hatuna namba. Nauliza hapa, mliji namba?
Tulichi namba. Yaani tuko na numbers. What are you telling us?
Yeah, tuko strong.
Tuko strong.
300 strong.
Vile mlima tunasema strong, huko tunasema mandizi strong. Mandizi.
Ay, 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 yeah.
Noma sana, noma.
So I think mimi nikiulizwa hiyo ni one of the reasons, because unajua kuna area zimeanza kuwa hostile kwa area za Wasapere na sahii area za Waluya na sahii imeingia area za Wakisii na sasa Kanairo, unajua Kanairo inanga mwenye haina mwenyewe.
Mbaya, mbaya. Sawa, Kisii pia. Kanairo ni metropolitan. Haina mwenyewe. Wenyewe walikuwa Masai na waliondoka.
Ai, ukiona mahali Masai anaondokea.
Kama Masai na ako na rungu na fimbo, ako na aliondokea.
Ni kupita wanapitanga na ng'ombe na watakagi story.
Hawataongea kila mtu. Sisi toka salama, sisi hatuna shida, sisi anaenda kutafuta malisho, sisi aende nyumbani.
Na akirudi, unajua biashara yao, sio unajua biashara yao inakuanga moja.
Yeah.
Kuuza dawa, asali.
Na ng'ombe.
Ile dawa ya kibuyu ama asali na kibu.
Na hiyo dawa ushaikunywa bro?
Hiyo dawa nishaikunywa, hata nishasema kwa iko nini buda. Ile ni noma. Siwezi jaribu tena.
Kuendesha ile bro.
Buda nilikanyanga gia kwanza tano. Rupa. Unajua diarrhea.
Noma.
Diarrhea inakuanga ni kitu mnoma sana.
Ngori.
Unaanza kukonda na siku moja. Si ati ni nini ama nini. So mi by 2 days nilikuwa nisha lose weight. Sababu nilikuwa ni ile diarrhea yenye sikuwa na vaa trouser brother. Ilikuwa ni towel na niko tu hapa nje ya choo bro.
Hiyo huwezi. Nje ya choo.
Na hata watoto wangu wanajua baba yuko hali.
Unajua baba ako hali mahututi.
So
Ako
hakuna mtu kuingia kwa
ile choo inaandikangwa out of bound. Out of
because ile kuendesha nilikuwa naendesha ni ile siwezi ngoja nje ya choo, lazima sina kwambia nilikuwa sina trouser, ni kuinua ka towel brother.
noma. Noma, noma.
But anyways, wacha nataka kuongelea story ya Githure kidogo.
Ngori.
Ruto alikuwa Isich, ulicheki Ruto alikuwa Isich.
Bana jo.
Alafu sasa kutoka Isich, akaingia, alitoka Isich akaingia Githure, aliingia Githure.
Kaingia Githare.
Kuingia Githure after kutoka kulikuwa na violence mtu wangu. Nasikia Thika Road, Thika Road.
Ajabu. Unajua mimi nilipita hapo. Hapo Thika Road, hapo Survey. Juu hapo ndio walikuwa wanachomokea. So I think hapo ndio magunzo walitake advantage. Unajua pia mraya iko njaa. Iko mahali mbaya. So unajua kuna wale utake advantage juu sasa kwa ngori kama hiyo. Huwezi tell nani alikuwa na umzae na nani mwenye hakukua.
Nani alikuwa na huyu mzae? Na nani mwenye hakukua?
Watu wameporwa bro hapo Survey.
Lakini sasa unajua akiingia siasa za Nairobi,
Iko na wenyewe. Hapo ndio unaheshimu baba.
hapo wacha tu mchanue.
Baba ni hatari. Haki ya Mungu.
Juu unajua hawa majamaa unaanza kuwa pedo. Hawa majamaa wa hizo violence. Unaanza kuwapea ganyi, unawapega, wanakuongeza. Unajua ni Mathare na tunaijua sababu tumegrow.
Huko.
Sasa unajua unawaamini. Tulifanya kazi mzuri ndio. Tulikimbiza haya, si ndio?
Meza.
So Wakishakuwa sasa ni wafanyikazi, wanakuongeza nini? Mshahara. So kwa ulikuwa unawapatia dhao, wanasema "Ai, hiyo kazi manze.
Ai.
Sinasikia hata vile umati inasema inaweza tu." So wanataka dhao mbili. So wakisema hiyo design, unakujiwa na wengine kutoka the same area. Sisi tutakufanyia na 500, wachana na hiyo jeshi.
Tena hiyo jeshi.
So inakuwa ni vita dhidi ya wake.
Jeshi yenyewe.
Nakuambia hizo ndio siasa za Nairobi. Sasa kama wameamua kucheza na hiyo design, wakae wakijua katanu katanu.
Yeah. Noma, noma, noma. Hiyo ni hatari.
Hiyo ni hatari. Because hiyo ni area kila mtu ni maskini na kila mtu ni goon. Unajua mkiwa nyinyi nyote maskini mnakuanga nyinyi wote ni magu.
Bana. Bana.
Jua unafikiria mtu anaishi Mathare na aibiwi, huwezi mpatia heshima yake.
Bana. Na unasikia kama karau huko hata uingiagi, huko kufita.
Mtu anaishi Mathare. Ai, mtu anawacha TV Mathare Valley. Unajua watu huonanga kuna vitu vingine mchezo. Mtu ananunua television kutoka Luthuli Avenue, anaenda nayo mpaka Mathare Valley.
Mathare na ulizwi na mtu.
Anaingia nayo kwa nyumba na anatoka anaenda kazi. Wewe unafikiria huyo ni
Huyo jamaa wachana huyo ni hatari kwa usalama, huyo ogopa.
ndio maana unaonanga violence watu hutoa kwa slums wanapeleka kwa barabara. Sababu kwa slums inakuwa usijaribu kuleta hapa, aje aje.
Sasa ndio huko ni nyumbani.
Unataka kuleta, ngoja.
Mumeanza?
Mtakuleta hapa mambo ya siasa. Aje aje. Muende kwa barabara mahali penye Ruto amelipa. Tunataka kuambia na kama mnataka ni vita, sisi sasa ndio tunaelewa hiyo vita.
Muende kwa highway. Tunapata kaduri kabisa kamoja kanawamezea.
Ay, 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 kanawamezea.
Ndio tunawajua.
Kanawamezea. Tutamalizana hapa. Ay, ay.
Damu itamwagika.
Unajua mmepatiwa 200 na Ruto, mnaona ati msitanganywe na pesa ndugu zangu.
Pesa huisha. Noma.
So hata watu wa Kibich unapata wanatokanga kwa slums wanakuja kwa barabara. Because huko sasa unajua ni respect, huko ni respect ile mte ni
Juu huko ndio mtaa na pia ni mtaa yao. Hapa ni kuheshimiana. Ndugu, heshima si utumwa. Heshima.
Heshima tunajua ile vile tunaishi hapa Nairobi.
Sisi ndo tunajua.
Tunaishi yani kwa ishi. Nairobi inakuwa kama unaweza kulala vizuri kwa nyumba kesho uamke Kamiti.
Kama ni fujo peleka huko.
Si unaona ni mchezo.
Ati Kamiti ama futi 6. Kamiti ni mbali, futi 6.
Kwanza kuna arifu yangu alikuwa anaitwa Muoga. Big up Muoga Mathare Valley. Alikuwa anafanya job City Mortuary bro jo.
Ala.
Alikuwa ameogopewa jo. Alikuwa mpaka akiingia jo area ya watu wamepanga line, watu wanamwangalia acha apite. Wacha apite. Wacha jo alikuwa anachoma shada na anasoma Bible na anafanya mortuary. So hiyo ni combination watu walikuwa hawajui.
Hiyo ni deadly.
Watu hawajui ni nini huyu jamaa.
Ako kwa dini gani?
Sina kwambia alikuwa anashtua mjamaa juu anachoma shada na anasoma Bible.
Noma. Choma shada, soma Bible na ni mortician.
Na anafanya kazi kwa mochari. Na ongeagi na watu. Alafu alikuwa anafanya biashara ya kuuza blanketi brother. Hiyo ndio side hustle. Unajua blanketi zimetoka wapi? Haujui zimetoka wapi?
Zimetoka, zinakuwa ndio zinafunika mambo ya kule.
Ndio zile zile kuja na mraia.
Zimekuja aje je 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 je.
Yeye ndiye alikuwa kingpin, anakuja na kama nne baadaye. Niko na blanketi mwenye anatai.
Niko na
Mwenye anatai yes.
200.
Unajua the first time nishapiga case story kwa hiko nini, lakini wacha nirudie. The first time nilibuy blanketi kwake sikuwa nashika rada mali anafanya kazi.
Wow, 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 wow.
Ndio vile majamaa kaanza kunitiana, kwani hujui Amoga mzee? Ai,
Amogana anafanya CD.
hujaenda gazeti mzee, ndo anafungua shala. Buda, nilienda straight kwa nyumba, katupa blanketi kwa mabati.
Ile blanketi. Labda ndio labda uko unajiuliza mbona unalala sana. Kumbe
Unaota ndoto za kishetani umesha.
za kiajabu ajabu.
Nikamwambia Maarifi, nimekuwa nikiota. Kuna siku nimeota nakimbizwa. Unaota unakunia.
Noma.
So kwa slums wale majamaa uishi ni majamaa pia hutaki hutaki kuwa cross, unajua?
Noma. Manze.
Because huyo jamaa alikuwaga ile msemo yake na mimi hupenda kuitumia sana. Ila alikuwa anatumia kwa akikosana na mraia. Nitakuwekelea kwa barafu. Nitakuwekelea kwa barafu brother.
Kelea kwa barafu.
Unajua uko na deal na watu wa kwani.
Bana. Noma.
Amezoea, sio anakuambia kitu yenye yako serious.
Noma, noma. Si ati ni story za jaba.
Nitakuwekelea kwa barafu.
Ndugu yangu.
Unajua barafu.
Ai, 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 ai.
Noma sana.
No, but hiyo story ya Githure mimi
Noma sana. So siasa za hapa Kanairo ni ngori.
ni ngori buda.
Lazima ukuwe rada.